Kwa hiyo Sofi mwanangu, wewe upendi mchuzi, unapenda nikuwekea maharage. Ah! He. Kani Sofi mwanangu, unapenda sana maharage. Kwa maharage wewe. Hey. Haya. Penda sana maharage. Oh. Kula ule, kwa sababu wewe ni mvivu wa kula. Mara nyingi tumekuwa tukigombana sana mimi naye kuhusiana na kula. Wewe unataka ukonde, mwisho wa siku huko shuleni kwenu waseme mimi baba yako sikupi chakula unenepi. Huko shuleni kwenu walimu wako waone kama mimi baba yako sikutunzi, sikupi chakula kizuri. Mwisho wa siku nikaonekana wahovyo, nikaonekana baba nisiyejitambua. Kula, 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 kula. Tafuna, kula. Hey, namna hiyo.
Mume wangu.
Mama wako mwenyewe ndio hivyo tena, leo unaleta uvivu.
Baby.
Mama,
Niambie mwanangu.
nimeona tu nisikilize mawazo ya baba. Ndoa inahitaji kweli uvumilivu na hekima. Nami pia nimeona tu haina budi nirudi kwa mume wangu kuanza maisha mapya ya ndoa. Ngoja tu Mungu ajalie, panapo majaliwa kesho niende tu kwa mume wangu.
Neema mwanangu, mimi kwanza niseme tu nakupenda mwanangu, nakupenda sana. Baba yako alikuwa yuko sahihi kwamba mtu ukishaolewa unatakiwa ukae kwa mume wako, kila kitu ni huko upande wa pili uliko kwenda. Lakini mimi ni mzazi, kumbuka Neema, sawa? Mimi ni mama, kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa kuyamaliza haya. Tena shukuru na mmeongea na mume wako, yamekwisha. Nikutakie kila la heri, uende ukaishi salama kwenye ndoa yako. Sawa mwanangu?
Sawa mama, ila utanitakia radhi kwa baba.
Na wala usijali.
Mume wangu, umerudi muda sana?
Sio muda mrefu sana. Ulikuwa wapi? Maana nimerudi hapa nimemkuta mtoto yuko peke yake, na hata nilipomuuliza mtoto ameniambia hafahamu chochote kuhusu wewe.
Marhaba. Mume wangu, siku zote unafahamu kama chaji yangu inanisumbua. Kwa hiyo nilitoka mara moja kwenda kutafuta chaji nyingine huko.
Mama Sofi, unapenda sana kujitetea mke wangu. Haya, hiyo chaji iko wapi?
Hii hapa.
Hata hivyo simu nimempa Isaac anaekee kwake chai. Na nilimwambia ukirudi tu akupe funguo. Nilimwachia yeye.
Nimekuelewa mke wangu, lakini kuna kitu kimoja tunaomba utambue. Itafika wakati hata tenga litahifadhi maji.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Taarifa, taarifa, mke wangu. Huwezi kutoa miguu yako hapa kwenda sehemu nyingine bila kunipa mimi mume wako taarifa. Hii tabia umeitoa wapi? Na ni kwa nini unafanya hivi? Aonaye mara nyingi akishupaza shingo yake huvunjika. Sasa wewe shupaza tu shingo yako hii, sababu haiwezekani kila wakati mimi unaniona mjinga, kila wakati unaona mimi sijitambui, sijielewi. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Itafika wakati na mimi nitachoka, sababu nafanya vitu vingi eh? Nifanye hiki, nifanye hiki, narudi mtoto yuko nje peke yake, yuko kama mkiwa, mtoto kama yatima, hana baba, hana mama eh? Hii inakuwaje mama Sofi? Hata kama ni swala la chaji, unashindwa kutumia akili, unashindwa kupika nyumbani kwako. Hivi mimi wa kwenda kumnunulia mtoto chakula magengeni, alafu mamake upo tu, hujali lolote kuhusu mtoto wako. Yaani nimerudi na hizi mboga nikasema mke wangu nitakuta umepika na hizi nazo upike, lakini hakuna chochote ulichokifanya hapa nyumbani. Kutwa mzima pukala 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 kama mke wa shea.
Sawa, nimekuelewa basi. Maana wewe naye ukishaanzaga kuongea hata umalizi.
Nitachoka mimi. Mimi itafikia wakati nitachoka mama Sofi. Sababu haiwezekani mke wangu, kila wakati nimekuwa nikizungumza na wewe tu huelewi. Kila wakati nimekuwa nikisema na wewe huelewi wala hujitambui. Ah, wewe nenda hivyo hivyo na tabia zako hizo. Twende tu, tafika.
Tina mwanangu, kosa langu ni nini? Au kosa langu kuleta duniani mwanangu? Mateso unayonipa ni makali sana, napata mateso makali mwanangu. Mwanangu, yaani mbinguni sipo wala kuzimu sipo.
Wangu Rehema.
Niambie mume wangu.
Mama Zuena. Jana uliniaga unaenda kumwangalia mtoto, lakini cha ajabu umerudi hapa. Ulivyorudi ukakaa kimya, ukuniambia jambo lolote, mtoto anaendeleaje? Nimeshindwa kukuelewa.
Kweli jana nilienda, nilijisahau tu. Nimeenda kule nikamkuta anaumwa tena kazidiwa, ikabidi nimbebe nimpeleke hospitali na nikalala huko huko. Jamani, mbona niangalie hivyo?
Hapana, nafikiria sana mwanangu, jinsi mwanangu ninavyompenda Zuena, watoto wangu ninavyowapenda, naumia sana. Ndio maana fikra zote hizi, yaani siku zote ninajiuliza mwanangu ilikuwaje akaondoka hapa nyumbani, lakini kutokana na hali halisi za mume wake, unyonge aliokuwa nao mume wake na kuumwa umwa, lakini nilitaka mwanangu niwe naye karibu, wanangu wote mimi niwe nao. Kwa hiyo kuna fikra zinaniumiza sana.
Unajua nini mume wangu? Mimi namwamini sana Zuena kuliko hata unavyodhani wewe. Isitoshe, yule ni mwanamke, apigwe, afanyeje, lazima apambanie nyumba yake na ataishi tu.
Hivi wewe ni mama wa aina gani? Ulikuwa huna upendo hata kidogo na watoto wako, ulikuwa huna hata mahaba. Watoto umeweka tumboni mwako miezi 9, umeenda reba, lakini una uchungu kabisa na watoto. Nashindwa kukuelewa kabisa mke wangu. Kwa hili, kwa nini unawachukia hawa watoto wako? Kuna nini hapa?
Hivi we mzee, kwa nini unataka unikwaze? Hivi ningekuwa siwapendi, ningembeba mimi miezi 9 tumboni, ningempeleka hospitali na nikalala huko huko?
Kumpeleka hospitali sio shani bwana. Mtu yeyote anaweza kuwasindikiza kumpeleka hospitali, hiyo sio sababu wala kigezo, lakini huna mahaba na watoto, mimi najua hilo.
Kwa hiyo wewe ulitakaje? Labda
Sio nilitakaje, mimi nakwambia. Yaani mimi lazima ukikosea nikueleze kama mke wangu ili ujirekebishe. Hakuna ukweli wenye maneno matupu, ukweli unauma, lakini unajirekebisha. Huu mwenendo unaokwenda mke wangu sio sahihi. Napenda ujirekebishe. Huwezi kukaishi na watoto kwa uadui kama hivi. Wale watoto wetu tuwape baraka, tuwape neema.
Hey, nimechoka maneno yako. Tena unataka kunikwaza. Mimi nimechoka. Niache nikapumzike na nilale.
Kama unaenda kupumzika, Mungu akulani, usiamke tena.
Kula kwa chakula ushibe. Na naenda kulala na nitaamka, wewe sio Mungu.
Na la Beregis. Upende kuambiwa wewe? Wewe sijui mwanamke aina gani. Nyinyi wanawake mnajitia weupe weupe wazuri, mna shida nyinyi. Ningeoa bora ningeoa jamaa yangu mimi mwanamke mweusi.
Mwanangu Zuena, kama baba yako atapiga simu na kukuuliza chochote, usije ukamwambia chochote. Mwambie mimi nilikuja huku kukuona kwa sababu naumwa, na hapo hapo nikakupeleka hospitali.
Kwani jana ulipo wapi mama?
Huu sio wakati sasa wa kukimbizana. Wewe mfuata maagizo niliyokuambia.
Umechelewa mama.
Jana
Baba alikuja hapa kukutafuta
na nilimwambia kuwa mimi na wewe
hatujaonana nina wiki.
Baba. Shikamoo.
Wala vipi mzima?
Mzima.
Mzima kabisa.
Mimi mzima baba.
Mwanangu, sikuambii, nimekuja hapa hamkani hamkani. Akili sio zangu. Presha, sukari juu, moyo unanienda mbio.
Kwa nini?
Naambiwa mgonjwa taabani.
Niko poa. Vipi kwani?
Unajua huyu mamako mtambo yule. Huyu mamako 6 cylinder.
Yaani huyu mama yako kableta imeingia maji. Yaani kanyambia wewe unaumwa, yaani kakupeleka hospitali na kalala hapa hapa. Na nilikuwa ninajua mawazo yangu yote una drip kila sehemu unaning'inia drip. Na uko juu ya wheelchair. Na unanijua mimi kidonda kwako wewe.
Mama kalala huku? Hapana bwana, mimi niko poa, sina shida yoyote babangu. Mama hajalala hapa na mimi sijaonana naye nina wiki.
Unasema kweli?
Kweli?
Basi kanipiga bao la kisigino mimi. Huyo Mungu huyu. Watu usijui kawaumbaje na roho zao na mioyo yao. Huyu si mama aina gani, lakini kwa hivi anakuwa fanya hivi. Anaweza kuua kwa pressure.
Jamani. Sasa mama kwa nini kafanya hivi?
Yaani ule uchizi tu. Unajua mama yako bwana, wewe nyinyi mna shida kweli kweli. Ulikuwa unaelekea
Nenda hapo nyumba ya pili kwa jirani.
He. Aya.
Naona nikaiona kesho, kwa maana hata leo si kesho, nawaza jana. Yani mimi nakupa moyo, mwenzangu unanipa mateso, unanitesa na sio uongo, nakupendaga sana wewe, mimi nakupenda kweli, we mwenzangu jali, na unaona kawaida tu kukichajali. Inauma unavyonichanganya changanya kachumbari, kapomula machozi unanilizaga. Ni vipi niliingiaga ama unatumia madawa, mala nafumaniaga, nasamehe na unasawa, nampenda na najuaga yeah, mianani anafala ananichiti.